Hadithi kama hii ilipatikana Lamu. Alhabib Umar bin Ahmad bin Abubakar bin Sumait alipokuja Lamu kumzuru Alhabib Saleh, siku za mwanzo mwanzo wa kufa alifuatana na Sheikh Al-Amin bin Ali Al-Mazrui. Sheikh Ali bin Amin Al-Mazrui alikuwa ni mwanzo wa kurudi katika tarika. Sheikh Al-Amin alipambana na elimu nyingi zikambabaisha akili yake, lakini Habib Saleh akamwambia, mwateni huyu mwanachuoni atarudi, na ni kweli akarudi. Hadithi hii nimemsikia ami yangu Sheikh Abdurrahmani na yeye amemsikia mwenyewe Sheikh Al-Amini. Maanake aliporudi aliathirika sana na Al-Habib Umar sana, hata alipokufa alichukua kasida yake, mimi nilikuwa nayo kwa khati yake hasa Sheikh Al-Amini alipomsifu Abu Umar, baitu nubuwati antumu fi dhalwara dhahabu musaffa wal anamu rughamu, nyumba ya utume ni nyinyi katika binadamu, nyinyi ndio dhahabu safi iliyosafishwa, binadamu wengine wote ni mchanga toka ya dhahabu. Hiyo kasida Sheikh Al-Amin bin Mazrui kwa khati yake. Alipokuja Lamu alimpeleka katika bao la Habib Saleh afanyia ibada usiku. Kwa kuna bao katika ua, Habib Saleh usiku aenda kufanya ibada pale, asibabaisha watu nyumbani. Kaambia, umeliona hili bao? Ni kama hadha lawh min al-alwahi basi, lakini limefanyiwa ibada na Habib Saleh, limekuwa kubwa. Tutabaruku. Al-Habib Umar kasali raka mbili, Sheikh Al-Amin kasali raka mbili, pale pale akatunga abiati zake, wa fi aknafi Lamu li habibun tamakkana hubbuhu baina aljawanih la'alli ana massa bihurri waji makana masau qadamun li Saleh. Kutabaruku kwa athari ni kitu vithubutu nassan wa ijma'an wa qiyasan.